Sana afisa wetu wa habari, nitambue uwepo wa CEO wa Azam Football Club ambaye ni kaka yetu Abdul Karim maarufu kama Popat. Nimesikia hiyo, lakini pamoja na makamu mwenyekiti wa Azam Football Club, am I right?
Yes.
Yes, ambaye ni kaka yetu Omar Kue, makamu mwenyekiti wa Azam Football Club, pamoja na viongozi wote kutoka serikalini na taasisi yetu ya mabalozi ya FAGDI tulioambatana nao hapa na wanahabari. Nashukuru kwa muda huu mzuri. Kwanza nitoe shukrani nyingi kwa Azam Football Club kwa ushirikiano na utayari wenu kushirikiana na wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum katika kubeba ajenda zake. Yani nyinyi mmekuwa mabalozi wa ajenda za wizara yetu hii. Wizara yetu hii ni mpya, ina mwaka mmoja na miezi mitatu, lakini na majukumu makubwa, na jukumu kubwa ni kufika kwenye jamii, kuielimisha jamii, kuihamasisha jamii ifahamu nafasi yake katika kujiletea maendeleo na ustawi wa jamii. Ajenda mbili kubwa ambazo ni za msingi kabisa kwa hivi sasa ni namna gani tunaweza kuwafikia wanajamii na kuwaelimisha kuhusu uwezeshaji, fursa za uwezeshaji kiuchumi zilizopo ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali ya awamu ya sita ameziandaa na anazitekeleza. Tunafikaje kule? Lakini ajenda nyingine tunaoenda nao kwenye jamii kwa wakati wa sasa ni tunadhibiti vipi mmomonyoko wa maadili ambao umeonekana kuwa changamoto sio ya Tanzania tu na nchi nyingine za Afrika na hata dunia. Lakini sisi wa hizi nchi ambazo zipo kwenye hatua za maendeleo tunahitaji kutokuwa na masuala ya mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia na kwa watoto ambao ni zao la mmomonyoko wa maadili, ili kile tunachokipata kitumike vizuri kwa faida, furaha na amani, shughuli za maendeleo ziendelee. Hivyo hizi ajenda mbili tunazipeleka kwenye jamii kupitia njia mbalimbali, vyombo vya habari, mikutano mbalimbali na programu mbalimbali za serikali. Lakini tumebaini kwamba iko nguvu kubwa kwenye michezo katika kubeba ajenda za serikali ziende kwenye jamii, lakini na katika jamii kurejesha mrejesho serikali, tujue tunafanya nini. Watu wengi wanafuatilia michezo. Ukiacha faida nyingine za michezo kama afya, michezo pia ni uwekezaji, ni uchumi, ni ajira. Lakini faida nyingine ya michezo ni kuunganisha sasa wananchi waelewe nini kinaendelea kwenye taifa lao ili waweze kunufaika. Hivyo basi kupitia nguvu hii ya sekta ya michezo tukaona tuombe ushirikiano ambao mmeshatupatia. Niseme tunaelekea kwenye tamasha linaitwa Tanzania Development Festival, tamasha la kitaifa la maendeleo, mahala ambapo tutaleta fursa za maendeleo kwa wananchi na litakuwa endelevu kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Lakini tunalizindua tarehe 27 mpaka 29, ambapo kilele cha uzinduzi kitakuwa tarehe 28 Aprili 2023. Wapi? Ni pale Leaders Club, viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Tamasha hili la Tanzania Development Festival linakwenda kwa kauli mbiu ya Zifiukuki, ambayo maana yake ni zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Na linabeba taswira nzima ya kampeni ya serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum iliyozinduliwa mwaka 2017-18 inayosema twende pamoja, Tanzania sasa ukatili basi. Kwa hiyo sasa jamii imeanza kutafsiri ile kampeni na kushusha chini kwa utaratibu wao wa kijamii. Ndio maana tuna taasisi sasa ya mabalozi waliobeba huu ujumbe ya FAGDI, na mkurugenzi wake yuko hapa atasema jambo. Chukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kutoka Dar es Salaam kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye naye tunashirikiana pamoja kwenye hili, ili tukutane kwenye hilo tamasha, mahala ambapo wananchi watapata fursa kujua kuna vitu gani vitakavyowawezesha kuendelea kiuchumi, watapata fursa kujua swala zima la mmomonyoko maadili linalozalisha ukatili wa aina mbalimbali wa kijinsia na kwa watoto, na nini wafanye, hatua gani wachukue ili wajiepushe na ukatili, au ukitokea yule manusura huduma zake zikoje, msaada wa kisheria ukoje, na kama ni huduma za afya zikoje. Yote haya tutayapata pale tarehe 27 mpaka 29 kwenye Tanzania Development Festival yenye kauli mbiu ya Zifiukuki, zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Azam FC, asanteni sana. Tunaomba kupitia mitandao yenu ya habari, kupitia washabiki wenu, mufikishe hizi taarifa ili wananchi waweze kupanga kuto kukosa kuhudhuria tamasha hili. Asanteni kunisikiliza.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wake kufika kwetu hapa, lakini pia kututambua sisi kama Azam FC kuwa mmojawapo wa mabalozi wa kupinga jambo hili la ukatili. Sisi katika football tunashirikiana moja kwa moja na Mheshimiwa Waziri, lakini pia wizara yake maalum, lakini pia jambo hili ni la kitaifa. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi za serikali ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akizifanya. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tunachukua fursa hii kuungana naye pamoja na kuungana na serikali kushiriki kikamilifu katika jambo hili. Jambo hili la kupinga ukatili limekuwa linagusa kila Mtanzania, lakini kila familia pia ya Mtanzania kiujumla. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo sisi tumeliunga mkono kama wenzetu Yanga waliotangulia na sisi tumekuwa wa pili. Tunashukuru kwa fursa hii na kuungana na wizara, lakini pia nitoe rai pia kwa klabu zingine ambazo nazo zitaweza kuungana na wizara kushiriki kamilifu kwenye jambo hili, kwa sababu kwenye football michezo inahusika kamilifu kwenye kupinga swala hili la ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mwisho wa kumalizia, Azam FC tuko pamoja na wizara lakini pia serikali kwa jambo hili, na tutashiriki kikamilifu kwenye tamasha hilo. Karibu sana.